Sifa za mwanamke fundi wa ndoa. Jambo la kwanza ni kujiamini. Sifa za mwanamke fundi wa ndoa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Jambo la kwanza ni nini? Ni kujiamini. Kujiamini ni ile hali ya kujikubali vile ulivyokuwa, hayuko mwingine kama wewe. Kwa hiyo kujiamini ni ile hali ya kujikubali kwamba vile ulivyo hayuko mtu mwingine kama wewe. Fundi anayejiamini ni yule mwenye uhakika na ubora wa bidhaa yake, au wakati mwingine ni yule ambaye anasema mimi ndio fundi ambaye naweza nikakujengea nyumba iliyo nzuri, hakuna fundi mwingine kama mimi. Manake unakuwa unajiamini. Sasa wewe uliye fundi lazima ujiamini. Umeelewa vizuri? Lazima ujiamini. Hujawahi kuona watu wanasema kwamba nimemweka hapa afurukuti, alishaingia hapa, anawezaje kumtoa? Manake ana ujuzi. Kama ni baba kawekwa hapa, kama ni mama kawekwa hapa. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo anamfanyia na anasema huyu mtu aondoke. Kuna vitu vingine sio dawa, usikimbilie dawa. Usikimbilie dawa. Hakuna dawa, ni maujuzi tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha kwenye hilo eneo unakuwa uko nini vizuri zaidi. Jambo jingine ambalo tumelizungumzia, sifa za mwanamke aliye mjuzi, ubunifu. Kwenye maisha haya ya ndoa yanahitaji ubunifu. Kama nilivyokuambia, chakula cha mume inahitaji ubunifu. Unapika mboga fulani inahitaji ubunifu. Kile chakula unakibadilisha, mume anafurahia, familia inafurahia chakula cha familia. Wakati mwingine miradi ya familia, mama unakuwa mbunifu, usikaepo tu pale. Unajua wanaume pia wanafurahia mama ambaye anakuwa mbunifu. Wakati mwingine, mume wangu, hivi kwa nini tusianzishe mradi fulani? Yaani unakuwa na sehemu, usikae tu pale. Kuna wanaume wakienda mahali kwa wanawake wengine wanapewa ubunifu wa miradi mingi. Yaani ukutana na mwanamke anamwambia, bwana, nafikiri kuna mradi fulani ukifanya unaweza ukakutoa. Mradi fulani ukifanya unakutoa. Sasa akirudi hapa nyumbani kwa yule aliyemweka ndani, anavikosa vile vitu. Sasa idea anazipata kwa mtu wa nje. Sasa wakati mwingine hakikisha unakuwa mbunifu kwenye zile biashara ambazo pengine baba wa familia anazo, na wewe unaweka kwamba hivi, kwa nini usifanye kitu fulani? Ama kwa nini usifanye kitu fulani? Kwa nini unakuwa na ubunifu kwenye hilo eneo? Kutoa mawazo ya kimaendeleo. Wanaume wengi wanapenda unatoa mawazo, lakini leo unaweza kukuta mwanamke ana ubunifu huo wa kutoa mawazo ya kimaendeleo, ubunifu kwenye tendo la ndoa.